Ni wakati mzuri sana wa mtu ambaye anayejua Mungu kufuatilia Mungu na kumwomba sana, manake saizi si ile wakati ambao tumekuwa tukiongea, na hii ni wakati mwingine ambao ni wakati ulio na shida sana, na watu wengi wamekosa nguvu, watu wengi wamegonjeka, lakini saa hizi ni vizuri tuweze kutafuta ufalme wa mbinguni na tuweze kuingia katika ndani ya njia ya Mungu, tuweze kujijenga katika ndani ya marango ya Mungu. Watu hukosa ufalme wa mbinguni manake ndani ya mioyo yao hawakubali kufuata venye Mungu anataka. Nataka tujifunze habari ya leo kujua venye tunaweza kaa na Mungu ili ya kwamba magonjwa yanapokuja katika ndani ya maisha yetu isije ikatupata, ama tusije tukawa watu ambao wakulaaniwa kila wakati. Leo hii, siku ya leo, Mungu wa majeshi anatufundisha ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa katika ndani ya Misri, Jehova alimtuma Musa na akamwambia ende ukawatoe. Leo hii kuna kitu ambayo imekosekana ulimwenguni, mtu wa kutumwa katika ndani ya ulimwenguni kumekosekana. Manake watu walio ndani ya dunia wamekataa uso wa Mungu na wamekataa kuenenda mienendo ambao Jehova anataka. Kwa hivyo siku ya leo tukubali kufuata jina la Mungu na tukubali kuenenda katika ndani ya mlango ambao Jehova anataka. Watu wengi wamekosa ufalme wa mbinguni ama watakosa ufalme wa mbinguni kwa ajili ya kukosa hekima. Mapasta tulio nao duniani saa hizi wanashindwa kuhubiri habari ya Mungu, wanahubiri ya fedha na dhahabu. Kwa hivyo saa hizi ulimwengu ukachotwa na fedha na dhahabu, tena uovu ukajaa katika makanisani. Lazima tuondoke katika ndani ya dhambi na tuingie katika ndani ya mlango wa baraka. Leo hii Jehova anatuambia ya kwamba kuna mlango ambao unashuka katika duniani na huo mlango ni mlango wa laana. Wakati ambapo Biblia iliandikwa kwamba wale malaika saba ambao walioonekana duniani ambao walitembea katika ndani ya duniani na kila malaika alikuwa na hasira zake ama alikuwa na upanga wake. Lazima tuandikwe jina la Mungu, nalo lile jina la Mungu litukomboe, tutoe katika ndani ya dhambi na tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tukubali kuomba sana, kuomba sana, manake Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na shida sana ulimwenguni na taabu za kila aina. Kwa hivyo lazima ndani yetu tutoke ndani ya taabu na tutoke ndani ya shida, ili ya kwamba jina la Mungu liwe pamoja nasi, nayo magonjwa iweze kuondoka. Leo hii ninajua kwamba kuna kitu inashuka saa hii. Baraka za Mungu zitashuka ndani ya mtu, na jina la Bwana lisifiwe. Tunazidi kusema ya kwamba watu wa Mungu wasimame katika ndani ya ujumbe wa Mungu na wasitoke katika ndani ya marango ambayo Jehova aliwaita. Mtu asimame, manake ufalme wa korona hautaonekana ndani yako tena na haina urithi katika ndani ya maisha yako. Leo hii tumeinenea ya kwamba ufalme ule wote utaweza kuondoka. Tumejua tu hii ni ugonjwa ambao imetumwa kwa wale watu ambao wamemkataa Mungu. Kwa hivyo ndani yako hakutapatikana ule ugonjwa. Nanenea kila ugonjwa wote ambao unaweza inuka juu yako, hautaonekana juu ya maisha yako. Manake yeye Mungu yuko na uwezo wa kukuinua na kukutoa katika mahali penye uko. Nataka kusema ya kwamba jina la Mungu itakuwa juu ya maisha yako kila wakati, usiku na mchana. Mungu hata kusahau, manake uso wa Mungu unang'aa juu yako kila wakati. Tutafute neno la Mungu, nalo neno la Mungu liweze kutukomboa na liweze kutupeleka mbali. Nataka kuomba manake ninajua ya kwamba Mungu atafanya makubwa. Jehova, ninaomba manake kwa wakati hii, mfalme wa mbinguni, kwa watu walio mahali hapo wanaonitazama, ya kwamba ufalme wote wa kila aina ama magonjwa ya kila aina, mfalme wa mbinguni, isije kuwapata Jehova, manake wewe Mungu una uwezo Jehova. Wewe ndiye taa yetu na wewe ndiye mrithi wetu, na ndiposa tunaomba na tukiamini. Siku ya leo mtazamaji, kama mahali penye uko haujaokoka, tafuta uso wa Mungu, manake dunia sasa iko ndani ya ghadhabu na Mungu hajasahau kumaliza watu na bado Mungu anazidi kusonga. Kwa hivyo tukubali kutoka katika ndani ya ghadhabu ya Mungu na tukubali kutubu dhambi zetu. Tutafute ufalme wa mbinguni ili ya kwamba neno la Mungu liwe ndani yetu. Wewe hautashikwa na maradhi ama hautashikwa na ugonjwa wote na hautatetemeshwa na ufalme wa giza. Jina la Mungu litakuwa ndani yako usiku na mchana. Utaangaziwa mwangaza unapoenda na unaporudi. Usiku na mchana neno la Mungu lisikuache, lisiwahi kukuacha. Ufuatiliwe na neno la Mungu, utukufu wa Jehova ukufuate. Nawe ukubali kutafuta neno la Mungu. Usikubali kuabudu miungu kama wale watu ambao wanaoabudu miungu. Haleluya. Jina la Mungu ulisifiwe. Naitwa Pastor Dan na nimeokoka na ninataka hata wewe pia utafute neno la Mungu na Jehova akuokoe katika ndani ya dhambi na katika ndani ya kila jambo la kila aina, na jina la Mungu lisifiwe.